Wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono.
Haki ya Mungu hawanipei nafasi. I have a weakness of loving my people from the Mount Kenya region.
Kwani hauna kazi?
Mwenye kumaliza hii fitina ni rais mwenyewe. Na pahali mtatupeleka, nimeumizwa.
Kofi.
Mimi nakaa nyuma ya
Honorable Raila. Kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
We Gachagua.
Eh?
Umekubali aje kwani hauna kazi?
Mwenye kumaliza hii fitina ni rais mwenyewe.
Rais ni kama amekugeuka. Si anasema uende home uchome makaa, pia hiyo ni kazi.
Ai.
Enda afanye kazi ingine.
Hapana, no, no.
Hata kuchoma makaa ni kazi.
Mwende muandike hiyo nimesema. Hakuna pahali mtatupeleka.
Rigathi muachane naye.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Si ndio?
That is my job.
I want to admit I have a weakness of loving my people from the Mount Kenya region. That weakness I have. Please forgive me. If you have a problem that I love my people, please forgive me. There's nothing I can do. Really? If there is any punishment that can be meted out for somebody loving his people, I am ready for that punishment. I am guilty as charged. I have no defense. And I love my people.
Okay. Na kulienda aje kwa kuimpeach? Na vile niliona uko na malawyer wa nguvu.
Unajua, walikuwa hawanipei nafasi.
Kwani ulikuwa unajitetea na time inatoshana aje?
90 minutes.
Uko sawa bana, hiyo ni time mingi sana ungejitetea ujikwamue.
Hapana, no.
We Zakayo, mambo imechemuka. Kwani mko serious mnataka kung'oa Riggy G?
Ala.
Si ndio?
Nilikwambia hii siasa peleka namna hii pole pole, usifanye sana namna hii itaharibika.
Kwani hakusikia?
Makofi.
Mimi nakaa nyuma ya
Honorable Raila.
Mbali sana wewe, mjinga sana.
Ni sawa. Kwa nini sasa?
Sasa najipanga hapo pole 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 pole. I know what I'm doing, my friend.
Kiambuki ni mambo gani?
Uko na mchezo.
My friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata my friend, tuendelee namna hiyo.
Na mtu anakuja kukata makende hapa.
Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu lalipati.
Sawa, lakini siku hizi si mko na baba kimoja.
Si ndio?
Salale. Riggy G, huyu hustler amekugeuka.
Sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president.
Huyo mtu sijui anakaa namna gani.
What are you saying?
Na sijui kichwa yake ni mzuri.
Hapana, no, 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 no. Na mtu anakuja kukata makende.
Ni ukumbafu. Wewe wachana na hiyo kabisa.
Tumfanye aje sasa?
Mtu yote anaitwa hustler afungwe jela miaka 5.
Wacha story mingi hapa bana.
Mimi naona. Na hiyo ni idea mzuri wallahi.
Really?
Simbo, Simbo, Simbo.
Analolitamka William Ruto katika kinywa chake halina ukweli hata kidogo. Tumeelewana hapo?
William Ruto nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta, nikamsaidia, mfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana.
Mimi say now, pahali imefika, cha sasa tuone vile itakuwa.
Mambo bado.
Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi. Uhuru Kenyatta akakuwa president, alafu akakupatia kazi.
Amenigeuka.
Gachagua aende nyumbani. Gachagua anasumbua serikali.
Pia muende muandike hiyo nimesema.